Jamani, mi nipende kutoa rai kwa wasanii wengine wa Tanzania. Kama una project yako umepanga kuiachia wiki hii, tafadhali ungesubiri kidogo. Mbosso ametangaza balaa zito, usije ukala za kichwa ukasema sikukwambia. Sikia, siku ya leo msanii Mbosso ametangaza kuachia project yake inaitwa Ozalima ambayo itatoka tarehe 21 mwezi huu wa 5 mwaka 2026. Zimebaki siku 3 pekee. Mi mwenzenu naongea hivi mpaka naishiwa power.
Power, power, naishiwa power.
Sasa siku ya juzi nilikwambia baada ya msanii Mbosso kuposti hii posti hapa ikionyesha project tatu ambazo zipo located. Project ya kwanza ilikuwa ni O ambayo ndio hii tumeshajua sasa hivi ni Ozalima ambayo ilikuwa located kwenye mwezi Mei. Project ya pili ni D ambayo yenyewe ipo located kwenye mwezi Juni. Project ya tatu ni B ambayo ipo located kwenye mwezi wa 7. Sasa aliposti tu hakusema chochote. Watu tukawa tunafikiria ni nini hasa ambacho alikuwa anakimaanisha. Wengi wetu tukawa tunajua labda ameplani kuachia album au EPs, lakini mimi pia nilijua tu huenda ni triple release. Sasa mpaka sasa hivi hatuelewi. Project ya kwanza ameshatangaza Ozalima itatoka tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka huu 2026. Project ya pili mwezi wa 6 hatujui itakuwa ni nini, ED. Project ya tatu mwezi wa 7 pia hatujui itakuwa ni nini, EB. Unahisi ni nini hasa ambacho kitatokea? Sasa wote tunalifahamu Balala Mbosso Khan Mshedede, mzee wa bujubuju. Kwa hiyo kama una project yako msanii unatamani kuachia wiki hii, mi nakuomba tu ungepumzika kidogo, kwa sababu Mbosso anaenda kukamata mji. Tunafahamu namna ambavyo Mbosso anapendwa sana kulingana na uandishi wa mashairi yake. Mbosso akikuandikia kitu unakaa unafikiria wiki nzima, hapa alikuwa anamaanisha nini? Si tunakumbuka ile robo ya dunia maji matatu sijui manini. Bana, mimi naitwa Bounce, hakikisha unanifollow hapo ili usipitwe na taarifa nyingi kama hizi. We outside.